Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Shabani Mwanga, karibu. Baada ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwasilisha bajeti yake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Mheshimiwa Stanislaus Nyongo ameongelea mapendekezo ya kamati yake. Mwandishi wetu Juma Kapalatu ambaye yupo bungeni jijini Dodoma, hapa tunaungana naye na anafanya mahojiano na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo. Juma Kapalatu, karibu.
Asante sana Shabani Mwanga kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Niko na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo anatuambia kuhusiana na mapendekezo aliyowasilisha kwenye kamati yao ya huduma na maendeleo ya jamii hapa nchini Tanzania katika wizara hii ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Ni mapendekezo haya yana tija gani kwa jamii ya Kitanzania?
Sisi kama kamati ya huduma na maendeleo ya jamii tumeweza kujikita katika mapendekezo yetu takriban mapendekezo kama 6 hivi. Lakini ukiangalia maudhui ya mapendekezo hayo, tumejikita zaidi katika kuishinikiza au kuiomba serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwekeza kwenye miundombinu, kuwekeza katika kutambua vipaji, kuwekeza katika kufundisha walimu wanaoweza kutambua vipaji kwa maana ya kuviibua, kuviendeleza na kuvitunza. Na kwa kweli sisi vile vile katika kamati yetu tumeweza kuangalia nia ya serikali, kwamba serikali imekuwa na nia gani dhidi ya michezo. Tumeweza kuchambua kama mmeweza kusikia, tumechambua kuweza kuona ni jinsi gani bajeti kuu ya serikali ilivyoweza kutengwa mwaka jana na mwaka huu, na tumeweza kuona kuna upungufu kidogo wa fedha iliyotengwa. So sisi tumeishinikiza serikali kwamba fedha hizo zitumike katika kutengeneza miundombinu, kuwafundisha walimu na kuhakikisha kwamba wanaibua vipaji na kuviendeleza vipaji hivyo. Hili ni jambo la msingi sana katika kuendeleza michezo nchini kwetu. Na sisi kama kamati tumeweza kuhakikisha kabisa kuona kwamba tunaishinikiza serikali ili iweze sasa kuangalia ni namna gani ya kutengeneza viwanja katika mikoa yote, kutengeneza viwanja katika wilaya zote, na kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo mkubwa sasa wa kuweza kutambua wachezaji, kutambua vipaji mbalimbali, kwa sababu tunatambua kabisa katika watu milioni 64 tuliopo wa Tanzania ni kwamba kuna vijana wengi wana vipaji mbalimbali, ila hawajapata fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo serikali ijikite katika hilo kwa maana ya kufanya talent identification na kufanya talent development. Kwa hiyo watambue vipaji kwa vijana wetu na kuviendeleza vipaji hivyo. Hilo ni jambo kubwa ambalo sisi kama kamati tumeweza kujikita na kuishauri serikali.
Lakini kuna swala pia vile vile Mheshimiwa Nyongo, la swala zima la Kiswahili, lugha ya Kiswahili imeendelea kufanya vizuri sana barani Afrika na chimbuko lake kubwa ni nchini Tanzania. Kamati yenu nalionaje hili?
Tunatambua kabisa kwamba Kiswahili ni moja ya hazina kubwa tulionayo wa Tanzania, na Kiswahili kimetangazwa kuwa ni lugha maalum kabisa ya kimataifa, kwamba imetambulika sasa. Na sasa hivi ni kwamba tayari imeshatambulika. Ni namna gani bidhaa ya Kiswahili tunaiuza? Kwa sababu tumeshakwenda sasa na mfumo wa kusema tunabidhaisha Kiswahili. Sasa kubidhaisha Kiswahili ni kwamba Kiswahili kinakuwa ni bidhaa, na tunatambua namna ya kutangaza bidhaa kuingia kwenye soko. Ni lazima ufuate zile taratibu za kutangaza bidhaa, ikiwa ni moja kuitangaza kwa maana ya kuipeleka kwa watumiaji, cha pili kuitengenezea mahitaji, na cha tatu kuhakikisha kwamba dunia nzima sasa kupitia balozi zetu mbalimbali, kupitia na ile siku ambayo imetangazwa ya Kiswahili duniani, zitumike hizi nyenzo kupeleka Kiswahili kwenye soko na Kiswahili hicho kiweze kununulika kirahisi na kiweze kutumika katika lugha kama lugha ya kimataifa na iweze kutambulisha taifa letu. Na kwa kweli tunashukuru na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweza kukubali hilo kwamba sasa anakwenda kwenye kuwekeza kuhakikisha kwamba Kiswahili inakuwa ni bidhaa ambayo inakwenda kuuzika kimataifa.
Asante sana.
Asante.
Alikuwa ni Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, tunashukuru sana. Turudishe matangazo haya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya mpiga picha yangu Idrisa Magomeni, mimi ni Juma Kapalatu.
Asante sana Juma Kapalatu. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Mtazamaji, kusi uendelee kufuatilia kipindi cha Arts and Lifestyle. Asante.